Vita ya tatu ni kushindwa kujiendeleza kiuchumi. Kushindwa kujiendeleza kiuchumi. Hii ni vita ya mkombozi wa familia, na nimekuwa nikifundisha vita hivi au somo hili la mkombozi wa familia kwa muda mrefu. Kama wewe ni mgeni basi katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi, uwe mwanafamilia, na utapokea taarifa za kila somo linalotumwa, na masomo yetu tunatuma kila siku. Endelea kufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi. Hebu twende moja kwa moja sasa. Vita ya tatu ni kushindwa kujiendeleza kiuchumi. Kama mkombozi wa familia, hii ni athari mojawapo kubwa sana ambayo mkombozi wa familia huwa anakutana nayo kwa sababu ya kubeba majukumu ya kifedha na kiuchumi ya watu wengi sana ambao wanamtegemea. Hata kama mkombozi wa familia atapata cheo kikubwa namna gani, au akapata nafasi kubwa namna gani, au akawa na elimu kubwa namna gani, au akiwa na kipaji kikubwa au mshahara mkubwa namna gani, bado huwa ni changamoto kubwa sana kwake kujiendeleza binafsi kiuchumi. Vita hii usipoiwekea mkakati maalum, unaweza kujikuta unakufa ukiwa maskini kabisa, tena maskini sana, na watoto wako pia wanabakia wakiwa katika hali ngumu ya maisha. Wakombozi wengi wa kiuchumi mara nyingi huwa wanachelewa sana kujenga nyumba zao wenyewe, kuanzisha vyanzo vyao vya kipato, na wengine hadi wanakufa, wanakuwa hawana nyumba. Huwa wanajikuta kwenye madeni mengi, na unaweza ukashangaa wanalipwa vizuri au wanapata pesa. Usichokijua sasa ni kuwa wakombozi wengi hutumia sehemu kubwa ya kipato chao kwa ndugu wengine. Kuishinda vita hii lazima uchukue hatua ambazo nitakuelekeza hapa kwenye masomo ambayo yanafuata au kwenye somo ambalo linafuata. Endelea kuwa pamoja nami, usikae mbali. Unatakiwa ujue kwamba ukishafahamu kwamba wewe ni mkombozi wa familia, hivi vita sio kwamba utavikwepa, ni lazima utavipitia. Na ukivipitia haimaanishi kwamba utashindwa. Ukishindwa maana yake haukuwa na maarifa ya kuweza kukabiliana na vita hivi. Ndio maana ya kushindwa. Au ulikuwa na maarifa machache kuhusiana na kukabiliana na vita hivi. Lakini kama ulikuwa na maarifa ya kutosha, utavishinda, utavuka. Na ukishashinda, kumbuka nyuma yake kuna fahari kubwa. Nyuma ya Goliati kuna fahari kubwa. Hebu jaribu kufikiria Goliati na Daudi wakati wanapigana. Goliati alikuwa ni jitu kubwa, lakini Daudi alikuwa ni mdogo tu. Lakini nyuma ya Goliati, baada ya Daudi kumpiga Goliati akafa, kulikuwa na ufalme mbele. Kulikuwa na ufalme mbele. Alikuwa ni mfalme mbele. Maana yake alikuwa kwanza anapata mke kwa mfalme. Japo alipopata mke kwa mfalme, lakini pia akaanza kuwindwa auawe, akakimbilia jangwani. Lakini kati ya vita yake, nyuma ya vita yake aliyokuwa nayo kulikuwa na ufalme. Alikuwa anakuja kubeba ufalme, anakuja kuwa kiongozi. Sasa hata wewe mwenyewe kati ya vita ambavyo unavipitia katika familia, nyuma kuna ukuhani wako. Unachotakiwa kufanya, kaa karibu na mwenzi wako, mke wako, mume wako, kaeni chini, muelekeze, mfundishe, ongeeni, alafu fesi vita, usikimbie, ifesi. Kwa baadaye utaona fahari yako. Usishie kujifunza peke yako hili somo, unaweza ukashare kwa mwingine. Pengine nazungumza na wewe sio mkombozi wa familia, lakini kama unamfahamu kabisa mtu fulani anategemewa sana nyumbani au familia inamtegemea sana, ndugu wengi wanamtegemea sana, basi share hili somo, mtumie ili na yeye aweze kujifunza. Tuendelee kuokoa vizazi na vizazi. Health life to you. Endelea kuwa nami katika vita inayofuata.